MCL Digital.
Wakati zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam likianza leo, vijana wanaotarajia kufikisha miaka 18 kabla ya Oktoba mwaka huu wamehamasishwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha. Aurea Semtoe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa leo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Tambaza, ikiwa ni katika hatua ya kufanya uhamasishaji wa watu kujiandikisha.
Kwenu nyinyi wadogo zangu mlioko sekondari, mlioko vyuo na maeneo mengine yote, na walioko mtaani bodaboda na wanaofanya shughuli zao za kujitafutia kipato, wa machinga, wavuvi, hii ni fursa adimu. Na inawezekana hapo ulipo uko shule unatimiza miaka 18 mwezi wa 7, unatimiza miaka 18 mwezi wa 9, au unatimiza miaka 18 mwezi wa 10, tarehe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 2020. Bado unayo fursa ya kwenda kujiandikisha upate haki yako ya msingi ya kuwa mpiga kura. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi wa vijana. Ni uchaguzi wetu sisi vijana kuchagua viongozi tunaowataka. Ni uchaguzi wa vijana kuchagua Tanzania bora zaidi ya miaka ijayo. Ni hakika ni muhimu sana kwenda kujiandikisha. Kwa naomba kuanzia siku ya kesho, na wale mtakaopata nafasi leo mkitoka shule, nendeni mkajiandikishe.
Tupo katika shule ya sekondari Tambaza, sehemu ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwa hapa na amewahamasisha wanafunzi ambao hivi sasa nao ni walengwa wakuu katika zoezi la upigaji wa kura katika uchaguzi mkuu, waende kujiandikisha ili waweze kuchagua viongozi ambao wanawataka. Na sasa niko na baadhi ya wanafunzi, nitakwenda kuzungumza nao mawili matatu ili watueleze sasa wamejiandaaje, kama ni mara yao ya kwanza wanategemea nini, pia tutaweza kujua kutoka kwao. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Andrea, nasoma kombi ya PGM kidato cha 6.
Okay, sasa una umri gani?
Kwa sasa hivi na miaka 20.
Ushawahi kupiga kura?
Kusema kweli sijawahi kupiga kura na hii kwa mara yangu ya kwanza.
Hii ni mara yako ya kwanza sasa mwaka utaenda kupiga kura. Umejipangaje kwanza katika zoezi la uandikishaji na unategemea kura yako itakusaidiaje wewe?
Kwanza kura yangu inaweza ikafanya maamuzi makubwa sana ambayo baadaye sisi kama Watanzania tunaweza tukayapata na mafanikio mbalimbali ambayo tunaweza kuwa nayo hapo mbeleni. Kwa hiyo umuhimu wa kura yangu ni kwamba kumchagua yule kiongozi ambaye anastahili, ambaye ataweza kutuongoza sisi na kusikiliza nia nzima ya Watanzania wote kwa ujumla.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Janet Mwazembe.
Una miaka mingapi hivi sasa?
Nafikisha 18 mwezi wa 10.
Unaenda kujiandikisha kwa mara ya kwanza na unatarajia kupiga kura kwa mara ya kwanza mwaka huu mwezi Oktoba. Unatamani kura yako ifanye kitu gani hasa kwa yule utakayempa?
Kwa kuwa ninayempigia nitakuwa namwamini na nitajua kuwa anaweza kufanya maendeleo kama tunavyomuona rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nitapiga kura nikiamini kuwa Tanzania itaendelea kuwa juu na mafanikio.
Ni mambo gani ambayo hupendi yaendelee kufanyika baada ya yule unayempa kura yako?
Okay, nachukia swala la rushwa, uongozi hewa, watu hawafanyi kazi ipasavyo, kuna irresponsible leader. Kwa hiyo kwa kuwa nitakayempigia nitakuwa namwamini kama tunavyomuona rais wetu anatumbua majivu, Tanzania itanyoka, yani itakuwa na maendeleo.
Ni katika shule ya msingi Muhimbili ambapo nyuma yangu kuna kituo cha kupigia kura kama unavyoona, na tayari watu wameshaanza kujiandikisha katika daftari la kupigia kura. Na mimi nitakwenda kuzungumza na watu wawili watatu ili kujua nini hasa kinatakiwa kuboreshwa, changamoto gani ambayo wamekutana nayo siku ya leo katika uandikishaji wa daftari hilo. Twende tukazungumze nao. Unaitwa nani?
Naitwa Abdulaziz Sadiki Likati.
Unatokea wapi?
Natokea Tambaza hapa.
Unaionaje huduma? Ulifika saa ngapi? Ulihudumiwaje na nini unahisi labda kiboresho?
Huduma iko safi mpaka sasa hivi na watu hawajakuwa wengi. Nashukuru katika mazingira ambayo kila mtu anapata huduma kwa nafasi yake. Kwa kweli huduma iko vizuri na sijaona cha kuboresha mpaka sasa hivi. Iko vizuri.
Okay. Una wito gani sasa kwa watu ambao bado hawajaja kujiandikisha?
Wito upo mkubwa kutokana ni wajibu kila mtu kujiandikisha kupiga kura, na kipindi hichi wamefanya katikati ya wiki, watu wapo kazini. Natumai ikifika kama weekend hivi inaweza kidogo Watu wakapata hamasa kutokana na wengi wao makazini.
Nipo na mwananchi mwingine ambaye anatokea eneo hili la Upanga. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Ni mkazi wa wapi?
Kazi ya Upanga, mtaa Charambe.
Okay, umeonaje zoezi la leo na nini wito wako sasa kwa wananchi?
Kwa kweli zoezi naona linakwenda vizuri sana kwa sababu naona waandikishaji unakwenda vizuri, hamna foleni kubwa. Sema tu wito wangu naotoa ni kwamba wananchi wajitokeze mapema. Unajua hili swala ni swala la msingi. Unaona bwana? Ukija kichwa kitambulisho chako mapema ni kwamba mambo yako itakuwa una haki kwa kupiga kura. Lakini kama ukisubiri mpaka mwisho basi inaweza ikatokeza kama mambo ya simu, wengine wamefungia laini za simu kutokana na uzembe uzembe. Swala linatokea la mwanzo kabisa, bado wanakuchukua hatua wanafanya uzembe. Kwa hiyo na wewe ukichukua kitambulisho chako mapema ndio haki yako kupiga kura na utamchagua kiongozi unayemtaka.
Katika maeneo mengine tayari watu wameshajiandikisha na kuanza kupatiwa kadi zao.
Kwa jina mimi naitwa Eusebio Nicholas, ni mkazi hapa hapa Mivinjeni C hapa. Nilikuja kujiandikisha kwa ajili ya kupata kadi yangu ya mpiga kura. Kwa sasa nishaipata, kwa sina wasiwasi. Kinachoomba ni Mwenyezi Mungu aweze kuniweka hai kwa ajili ya kusubiria uchaguzi wa mwaka 2020, niweze kuchagua wale viongozi wangu ambao nitakaoridhika nao kwa ajili ya kuniongoza kwa taifa hili kwa miaka ijayo.
Hii ni siku ya kwanza ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura unaotarajiwa kufanyika kwa siku 6 mfululizo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Licha ya kuwa idadi ya watu inaonekana kuwa si kubwa, lakini wengi wanatumaini kwamba huenda kikwazo kikubwa ikawa ni mvua iliyokuwa ikinyesha leo, lakini pia kuwa ni siku ya kazi, huku wakiamini kesho idadi yao itaongezeka. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Aurea Simtoe wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.